Usijiharibu kama ni binti, usijaribiwe kufanya tendo la ndoa kujamiana. Utunze ubikira wako, maana Mungu ndivyo alivyokusudia na ndivyo anavyotaka. Unabii mwingine ulitolewa na nabii Mika. Fungua kitabu cha nabii Mika, Mika 5:2-3. Mika, kitabu cha Mika, kitabu cha Mika sura ile ya 5 mstari wa 2 na wa 3. Ehe. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Haleluya! Kwa hiyo Mika anatabiri kwamba mtawala angetoka Bethlehemu ambaye atatimiza ahadi za Mungu kwa watu wake. Mistari hii inazungumzia Yesu ambaye angelizaliwa ili kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Biblia inasema Israeli itaachwa na Mungu hadi atakapozaliwa Masihi aliye na utungu, ikimaanisha Mariamu mama yake Yesu wa kiroho, kwa mabaki wote wacha Mungu, Israeli na mataifa. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Bwana sifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unabii wa Mika unazungumzia hata mambo yaliyoko mbele yetu kuzaliwa Yesu, yaliyoko mbele kwa ajili ya kuzaliwa Yesu. Angalia Mathayo 2 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Mathayo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme, kwa maana tumeona nyota ikisema, tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Haleluya! Hao ni mamajusi wanatafuta Yesu amezaliwa wapi ili wakamsujudu. Sijua Yesu namuonaje, sielewi Yesu namuelewaje. Hawa mamajusi walikuwa ni wataalamu wa nyota kutoka mashariki ya mbali, lakini walipopata habari wakawa wanatafuta jinsi gani waweze kumwona Yesu aliyezaliwa. Wanaelewa kwa Yesu ni Zekaria. Angalia Zekaria 3:8. Zekaria 3:8, naomba unisomee hapo Zekaria 3:8. Zekaria 3:8. Naomba tufungue Biblia zetu haraka haraka kwa ajili ya kukomboa muda. Zekaria 3:8. Zekaria 3:8. Sikiliza. Ehe, sasa Yoshua. Ehe. Wewe na wenzako wanaoketi mbele zako, manao ni watu ehe. Tazama, namleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Ishia hapo. Na Zakaria anamtaja kama mtumishi, anasema kama mtumishi wangu aitwaye Chipukizi.
Kwa hiyo.